Waliweza kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kuleta impact kwenye maisha ya vijana ambao ni mimi na wewe. Lakini niwashukuru presenters wote waliopita na watakaoendelea kutupatia madini yatakayotufanya tuendelee kusonga mbele, kuendelea kupiga hatua zaidi kwenye maisha yetu katika nyanja zote, kwa maana ya nyanja ya kielimu, nyanja ya kimasomo, nyanja ya kiuchumi, lakini namna pia ya tunavyo associate na watu wengine. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwako wewe uliweza kukubali kuwepo katika semina ya leo. Kwa jina naitwa Sege, nimetokea Dar es Salaam. Mimi kwa elimu ni mkaguzi. Nimesomea masuala ya kiuhasibu, lakini ni mkaguzi wa mahesabu kwa kampuni ya Bumaco Insurance, kitaalamu tunaita internal auditors, lakini pia ni makamu mkurugenzi wa CASFETA mkoa wa Pwani kwa maana ya Dar es Salaam, lakini ni mtumishi wa Mungu. Labda kwa dakika moja niweze, kuna watu waliposikia nimekuja, kuna watumishi waliweza kuambatana na mimi, Pastor Caris, Joyce, okay, na wengine nafikiri watahudhuria pamoja na sisi. Kwa wakati huu nisipo, bila kupoteza wakati, natamani sasa tujifunze, na kitu ambacho nimepewa tujifunze siku ya leo ni kuhusu masuala ya sexual purity. Sexual purity. Natamani kuona watu wakiwa wanaandika. Ninatamani kuona watu wakiwa wanaandika. Nawaambiaga vijana wangu, kama ukiwa nyumbani, kama binti, huwezi ukaenda sokoni pasipokuwa na chombo cha kubebea nyanya, vitunguu, unapoenda kufanya manunuzi. Je, si zaidi sana tunakwenda kujifunza? Au unapoenda darasani unakumbuka kwenda na madaftari. Je, si zaidi sana unapokuja maeneo kama haya ambayo yanaweka msingi kwenye maisha yako? Hiki kitu hatujaja kama kuentertain, nafikiri uongozi wa EEMC hawajaweka kama entertainment, lakini wameweka kama sababu ya wewe hapo kupiga hatua, na kuweka kumbukumbu ni sababu ya wewe hapo kupiga hatua. Watu wengi waliofanikiwa kwenye eneo lolote ni aina ya watu waliokuwa wanakumbuka kuweka kumbukumbu, kwa sababu kama mwanadamu utatamani kujifunza, utatamani kukumbuka. Ule wakati unapotaka kukumbuka, utakumbuka wapi kama hauna mahala ambapo paliandikwa? Imagine kama Quran, kama Bible zingekuwa hazijaandikwa, leo hii tungejifunza nini? Kwa hiyo ninatamani kuona watu wanaandika, na ifanye kwa tabia ya kwako itakayoweza kukusaidia kuweza kufika pahala. Sasa tunataka kujifunza kwa habari ya eneo la sexual purity, na nitatamani sana kuanza na neno purity, alafu ndipo nije nizungumze kwa ujumla kwa habari ya sexual purity kwa ujumla. Na natamani kwanza kusema kwamba purity ni kwa ajili yako na sio kwa ajili ya Mungu. Matter of fact kwamba Mungu wetu tayari yeye ni mtakatifu. So unapotamani kuona unatembea katika nyanja yoyote, tunaelewa watu wote tunaelewa kwamba katika eneo lolote, iwe ni kwa upande wa Muislamu, iwe ni kwa upande wa Mkristo, iwe kwa upande ambaye hana dini, anaamini kwamba ili aweze kufanikiwa atamhitaji Mungu ili aweze kufanikiwa. Ndio maana hata unaweza ukamwona hata mtu anaenda kuiba, anamwambia Mungu, ninaomba unisaidie, unifanikishe niweze kufanikiwa katika jambo ambalo ninaenda kulifanya. Kwa hiyo unahitaji, you need such kind of purity. Na purity haipo tu kwa watu waliooa.
Purity ipo kwa vijana, purity ipo kwa watoto, purity ipo kwa mtu aliyeoa na mtu asiyeoa. Imagine wewe unakuja unaoa mtu ambaye ana michanganyo mingi, hayo unaenda unafikiri utajisikiaje? Kwa hiyo wewe binafsi unahitaji kuwa mtakatifu, you need to be pure katika eneo lolote, katika mazingira yoyote. Purity apply to teenagers, purity apply to son, purity apply to older adults, purity apply to fathers, and purity apply also to mothers. And it's will of God, ni shauku ya Mungu kuona huyu mtu is living in a pure life. Hana maisha ya kumichanganyo changanyo, hana maisha ya kujichanganya changanya. So anatamani kuona kila mtu anaishi in a pure life. And God anatamani kuona when you live in your single life unakuwa pure. Unapoishi kwenye maisha yako, utakapokuja kufika kwenye stage ya ndoa, basi pia unakuja kuwa pure. Na watu wengi sana wanafikiria, kwa mfano, unakuta kijana amekuwa ni mtu ambaye yuko sexually impure, kwa maana ya anakuwa na michanganyo mingi, alafu anakuambia bwana, mimi ninafikiri nikija kuoa ndipo nitakapokuja kutulia. Unahitaji kutulia sasa ukiwa haujaolewa, ili kusudi uweze kutulia ukiwa umeolewa. Kama marriage ina fix purity, basi kusingekuwa na haja kwa Wakristo tunaamini kuna ile kitu kinachoitwa Holy Spirit. Kusingekuwa na haja ya Mungu kumleta Roho Mtakatifu, angeileta pete kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wengi sana tuna wrong mentality kwamba nikija kuoa au nikija kuolewa, basi ndipo wakati ambapo mimi nitakuwa sexually pure. Kwa maana nitaacha ile michezo chezo, nitaacha kuwa na mwanamke, nitaacha kuwa na boyfriend, nitaacha kuwa na wanawake watatu, nitaacha kuwa na wanaume watatu, nitaacha kulala na mwanamke huyu, nitaacha kulala na mwanaume huyu. Ndio nafikiri nikisha kuoa basi dawa ya kuacha hayo mambo yote ni kuoa. Kama ingekuwa hivyo, kusingekuwa na haja ya hilo eneo. Sasa nitaizungumza katika nyanja zote. Kwa wale waliookoka, ukisoma Zaburi 24, 4 na 3 pale, 3 na 4, anazungumza kwa habari ya purity. Anasema ni nani atakayeweza kupandia mlima mtakatifu? Ni nani atakayesogea mahala pangu pa takatifu? Anazungumza vitu viwili. Anamsema wa kwanza ni lazima awe with a clean hand. Alafu anasema with a pure heart. Now, what is clean hand and what is pure heart? Purity is not just only a physical thing. Kwamba ni kile kitu ambacho wewe unafikiri kinachoonekana. Mungu anatamani a clean hand, manake ni vile vitu ambavyo vinaonekana. A clean hand tunaona, si ndio? Mikono tunaweza tukaiona, si ndio? Lakini moyo hatuwezi tukauona. Na hapa anasema mtu atakayekuwa na mikono mitakatifu, mikono safi. So zile tabia, tunaanza kumuona mtu ana tabia nzuri, ana mambo ambayo sio ya michanganyo, zile tabia ambazo sisi tunaziona, tunamuona anaenda msikitini, tunamuona anaenda ibadani. Ukimwangalia kwenye status anaposti vitu vya msingi, ukimwangalia anafanya vitu ambavyo ni sawasawa, lakini haishii hapo kama purity. Anazungumza na vitu ambavyo havionekani, anazungumza kwa habari ya pure heart. Na ni nini ambacho unakifanya ukiwa sirini? Okay, wewe hujaokoka, wewe umeokoka, wewe ni Muislamu au ni nani? Je, unapokuwa peke yako, ni kweli huku tunakuona ni kiongozi, ni kweli huku tunakuona unaenda ibadani, unaenda msikitini, ni kweli huku tunaona haugombani, haufanyi kitu chochote. Je, unapokuwa binafsi kwenye yale maisha ya private, ni kitu gani ambacho unakifanya? Purity ni kitu ambacho hakionekani.
Nakumbuka zamani tulipokuwa wadogo, mama anakuambia bwana, dakika 5 wageni wanakuja, hebu safisha nyumba. Unachokifanya unasafisha pale Sebleni. Kwa sababu ya dakika chache, unachokifanya unachukua yale matakataka unaingiza uvunguni. Now purity ni kile kitu ambacho kiko chini ya uvungu, ambacho hakuna mtu anakiona. Huku tunaweza tukakuona unaabudu na sifu na kunini na kuimba, alafu ukikaa peke yako, ukiwa peke yako unaanza kufikiria, ngoja nicheki pornography kidogo. Pornography ni kitu ambacho hakionekani, hakuna mtu anayekiona, lakini ni wewe tu umekaa binafsi, unaanza kuangalia picha za uchi, unaanza kuangalia vitu visivyofaa, ni wewe mwenyewe uko peke yako. Now purity, it's both. Je, kitu unachokifanya unaweza ukakifanya wakati mchungaji wako anakuangalia au shekhe wako anakuangalia au mzee wako anakuangalia? Kama vile vitu huwezi kuvifanya wakati mama yako anakuangalia, unatakiwa usivifanye wakati hakuna mtu yeyote, uko peke yako, uko sirini. Na God was telling these people kwamba anayemtafuta, it's a person who has a clean hand. People, watu wanamuona katika matendo, katika tabia, katika usemi na katika mambo yote anafanya vizuri, lakini anaangalia kitu kingine, kitu kisichoonekana, kile ambacho kimefichwa chini ya uvungu. A pure heart. Hii unaweza kuiona hata kwenye eneo lingine ambao unaweza nikasema huwa nawaambiaga vijana kwamba keep your underwear on. Unaweza kuiona kwenye Exodus pale 28:42 hadi 43, ni kikoti kwa habari ya watu waliookoka. Karius nakuomba mara moja. Ukisoma pale, let me quote it. Anasema nao wafanyie suruali kwenye version za Kiingereza anasema underwear, zingine zinasema undergarment, za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hadi mapajani. Na hapo utakutana na habari ya Moses. Natamani nimtolee mfano maana najua hataweza kunipiga mtaani huko. Mnamuona huyu mtu, si ndio? Tunamuona alivyovaa alivyopendeza, si ndio? Hello? Tunamuona alivyovaa alivyopendeza, si ndio? Unaweza ukaimagine kama amevaa underwear. Yes? Okay, tuchukulie experience tu. Okay. Unaweza ukaimagine, usimagine vitu vingine. Tunajua okay, unaweza ukaona amevaa, sawa? Lakini anayejua ni nani kama amevaa underwear? Eh? Yes? Yeye mwenyewe, si ndio? Okay, now God anamwambia Musa, usiende, anamwambia Musa kwa habari ya wale makuhani wanaoenda katika uso wake. Anamwambia okay, kuna vitu vinavyoonekana kwa mwili ambavyo watu vimewapa kibali. Anazungumza kitu ambacho unaweza ukakifanya. Okay, so wakati watu wengine hawaoni. That is purity. And God anahitaji kwamba huyu mtu anayekuja kwake yeye ana